Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Nishati na mwita Mheshimiwa Kilumbe Shaban Ng'enda, mbunge wa Kigoma Mjini, sasa ule swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali langu namba 101 sasa lipate majibu ya serikali.
Naibu Waziri Nishati Mheshimiwa Byabato, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la Mheshimiwa Kilumbe Shaban Ng'enda, mbunge wa Kigoma Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, utafiti wa mafuta katika Ziwa Tanganyika umegawanyika katika vitalu viwili ambavyo ni kitalu cha kaskazini na kitalu cha kusini. Kitalu cha kaskazini kina ukubwa wa kilomita za mraba 9430 ambapo mwaka 2015 na 16 TPDC iliweza kukusanya, kuchakata na kutafsiri taarifa za uvutano wa sumaku ili kugundua maeneo yenye uwezekano wa kuwepo kwa mashapo ya kuhifadhi mafuta. Kitalu cha kusini kina ukubwa wa kilomita za mraba 7163 ambapo TPDC kwa kushirikiana na mwekezaji kampuni ya Beach Petroleum waliweza kukusanya, kuchakata na kutafsiri taarifa za uvutano wa sumaku ili kubaini maeneo yenye uvutano na uwezekano wa kuhifadhi mafuta. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kuwepo kwa viashiria vizuri vya uwepo wa mafuta katika vitalu vya Ziwa Tanganyika, matokeo ya mwisho kuhusu uwepo wa mafuta katika Ziwa Tanganyika bado hayajapatikana kwa kuwa kazi ya utafiti bado inaendelea. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kilumbe, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi ya kuuliza swali la niongeza. Nilitaka kujua kwa sababu viashiria vya uwepo wa mafuta kwenye Ziwa Tanganyika vimeonekana katika utafiti wa awali. Je, serikali ina mpango gani wa kuharakisha utafiti huo ili kuweza kupata taarifa kamili? Na pili, ni lini wananchi wa Kigoma watarajie kupata taarifa za mwisho za utafiti huo ambao umechukua zaidi ya miaka 5?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Kilumbe Shaban Ng'enda, mbunge wa Kigoma Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza katika swali la kwanza, mbinu ambazo zinafanywa na serikali na jitihada zinazofanywa na serikali, kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameifungua sana Tanzania kwa ajili ya wawekezaji, na sisi Wizara ya Nishati tumekuwa tukishiriki katika maonyesho mengi ya kimataifa kwa ajili ya kuwavutia wawekezaji kuja nyumbani kufanya kazi pamoja na sisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua zinazofuata za utafiti ambazo zimebakia za 3D ni za gharama kubwa, na hivyo serikali imekuwa ikitafuta mbia wa kimkakati wa kushirikiana naye kwenye maeneo hayo ili kukamilisha utafiti huo ambao unatakiwa kufanyika. Na mara tu baada ya kumpata na taarifa zikapatikana vizuri, basi ndugu zetu wa Kigoma na Watanzania kwa ujumla watapewa taarifa ya nini kimepatikana na lini uchimbaji wa mafuta katika Ziwa Tanganyika utaanza kufanyika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, nakushukuru sana kwa majibu ya maswali ya Bunge.